Naam. Leo tutamulika moja ya kabila linalopatikana maeneo ya Kanyemba, kaskazini mwa nchi ya Zimbabwe. Ni moja ya kabila la Kibantu ambao wana utamaduni wa kuvutia sana. Yapata kusimuliwa kuwa Vadoma hujivunia sana jinsi walivyo na kujiona wao ni bora kuliko watu wengine. Kutokana na kupenda sana utamaduni wao, kabila hili limekuwa maarufu sana kwa ugonjwa wao wa miguu. Wanasayansi wanafafanua kuwa muonekano huo wa miguu kama mbuni ni kasoro ya kimaumbile, ambapo vidole vitatu vya kati havipo na vidole viwili vilivyobaki kwenye kingo za nje huingizwa ndani. Hali hii kwa namna moja ama nyingine huwawezesha kutembea, lakini kwa shida sana, ambapo ni vigumu sana kwao kukimbia kama ilivyo kwa binadamu wengine. Hata hivyo, hali hii huwasaidia kupanda miti kwa sababu kabila hili wanaishi maisha ya kuwinda na kuokota okota. Jamii hii haiwezi kuvaa viatu kwenye miguu yao kutokana na ukaaji wa vidole vyao, labda kama watajitokeza makampuni kadha kuweza kubuni staili ya miguu yao. Wenyeji wa kabila la Vadoma, kutokana na muonekano wao, hawaruhusiwi kuoa nje ya kabila lao. Sheria hii ni ya kikabila, ulikatazwa ili kuzuia uzao wa vidole viwili kuenea kwa makabila mengine. Kutengwa kwa kabila hilo kumewaruhusu Vadoma kudumisha sifa zao bainifu miongoni mwa wanajamii wanaopatikana nchini Zimbabwe. Watu wa kabila la Vadoma wanaweza kuchanganyika na kuingiliana kwa uhuru na wanajamii wengine licha ya kuwa na utamaduni wenye vikwazo vingi vya ndoa. Lakini ugonjwa huu wa ectrodactyly ulitokea wapi? Kwa mara ya kwanza ugonjwa huu ulipata kuzungumzwa na kuandikwa miaka ya 1770. Kwa mara ya kwanza ugonjwa huu uligundulika kutoka kwa Wahindi. Ushahidi unaonyesha kwamba wafanyabiashara wa Kihindi walikuwa wakifanya biashara katika pwani ya mashariki mwa Afrika Kusini. Hivyo kupitia shughuli hizo Wahindi hao walifanikiwa kuchangamana na wenyeji wa Kiafrika kwa miaka hiyo kabla ya kuhama kwa Wangoni na kupelekea kupata uzao na kabila la Vadoma. Kabila hili bado lipo, lakini idadi yao inazidi kupungua siku baada ya siku. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.